Sijasikia wakina baba unguruma. Mbona wakina baba wengi sisikii sauti? Wakina baba unguruma. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote ni jambo la kumshukuru Mungu. Tumekutana tena leo tukiwa na mbunge wangu makini, mbunge wangu Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, naye mpenda sana. Mwita Mwikwabe Waitara amefanya mambo makubwa sana. Lakini kuna siku mheshimiwa mbunge kuja kuiona hiyo nakala niliyoleta hapo, hata kama muda unaenda inatakiwa isomwe. Kwa sababu kuna siku tulikuwa kule chini nikatamka kwamba kuna bilioni 1.2 ambazo umeshawahi kuzileta. Mmoja akapinga, akasema endapo zingekuwepo zingeonekana. Kwa hiyo leo zitasomwa. Wanankerege wako hapa, Wanakiwamamba wako hapa, Wananyagisia wako hapa. Kwa hiyo msomaji wangu atasoma kama mashine, dakika 2 ni kubwa. Asante, naomba kwanza asome ndio niendelee.
124. Miradi hii ilifanyika kama ifuatavyo. Katika kijiji cha Kiwamamba, umaliziaji wa madarasa matano ya sekondari Kiwamamba yaliyogharimu shilingi milioni 245. Umaliziaji wa matundu 16 na umaliziaji wa madarasa matano ya sekondari ya Kiwamamba ni milioni 245. Umaliziaji wa matundu 16 ya choo ni milioni 10. Ujenzi wa madarasa 4 kipindi cha uviko ni milioni 80. Ujenzi wa madarasa matatu na matundu ya choo ni milioni 89 na laki 4. Vifaa vya maabara ni milioni 130. Barabara ya Kiwamamba pamoja na Moramu kilomita 2, ulimaji kilomita 4, karavati 2 ni milioni 60. Zahanati ya Kiwamamba milioni 83. Nyumba ya dokta na madawa ni milioni 50. Choo cha shule ya msingi Kiwamamba ni milioni 20. Umaliziaji wa nyumba ya mwalimu Kiwamamba ni milioni 25. Nyumba za walimu na kichomeo taka japokuwa kina mapungufu ya madirisha na choo bado haijakamilika ni milioni 39. Madarasa mawili ya shule ya msingi Nkerege ni milioni 40. Matundu 14 ya choo ni milioni 10. Jengo la utawala ni milioni 80. Ujenzi wa madarasa matano shule ya msingi Nkerege hazijatumika milioni 100. Sekondari ya Nkerege kipindi cha uviko hazijatumika milioni 80. Mheshimiwa Mbunge, kijiji cha Nkerege katika kata hii ya Kyole, serikali kuu na mapato ya ndani, umaliziaji wa madarasa matatu sekondari ya Nkerege ni milioni 35. Nkerege Masota, umaliziaji wa madarasa mawili mapato ya ndani milioni 20. Serikali kuu madarasa mawili ya shule ya msingi Masota milioni 40. Masota madarasa mawili ni milioni 45. Choo cha walimu na wanafunzi hazijatumika milioni 14. Nkerege zahanati ujenzi wa tenki la maji ni milioni 23. Ukarabati wa zahanati ni milioni 13. Nkerege imepata kisima kirefu cha maji, matundu ya choo 16, milioni 14 na laki 6. Kumaliza darasa moja na ofisi ni milioni 10. Zahanati ya Nyagisya milioni 70. Mfuko wa jimbo kwa ajili ya msingi wa zahanati milioni 5. Nyumba ya mganga au mtumishi wa zahanati ya Nyagisya ujenzi unaendelea milioni 50. Mheshimiwa Mbunge, katika kijiji cha Nyagisya kata ya Kyole, umaliziaji wa madarasa ya vyoo vya shule ya sekondari Nyagisya ni milioni 29 laki 4 na elfu 70. Ujenzi wa darasa la Mto Bukwe ni milioni 30. Ufunguzi wa barabara mpya kutoka Gamasara hadi House Pump ni milioni 50. Matofali na simenti kwa ajili ya nyumba ya mwalimu kutoka mfuko wa jimbo hazijatumika milioni 5. Mradi wa TASAF milioni 10 kila baada ya miezi miwili miwili kwa kata nzima 2022 hadi 24 milioni 10. Madawati milioni 2,730,000. Jumla kuu Mheshimiwa Mbunge ni bilioni 1 na milioni 558 na laki 3 na elfu 45. Moto zifuatazo. Moja, katika kijiji cha Nkerege maabara tatu bado hazijatolewa fedha, hazijaletwa fedha. Kulingana na changamoto hiyo, Wanafunzi wa sekondari hawajaweza kutumia maabara hizo. Mbili, jengo la mama na mtoto nalo halijaletewa fedha kwenye zahanati ya Nkerege. Tatu, shule ya msingi Masota haijaletewa fedha ya maboma matatu. Nne, na umeme hakuna kwenye vitongoji vya Nkerege. Mheshimiwa Mbunge, changamoto katika kijiji cha Kiwamamba kata hii ya Kyole. Moja, maabara tatu zimeshindwa kupata fedha hadi fedha zake hazijaingia. Mbili, hakuna umeme kila vitongoji. Tatu, nyumba ya mganga fedha hazikutosha. Tunaomba tupate fedha za kumalizia milango na madirisha na ufunguzi mpya wa barabara kutoka Kiwamamba hadi Mwibali Iterekiruta hadi Buswahili. Lakini na ukosefu wa maji, tunaomba tupate kisima kirefu ili kuweza kuwatua kina mama ndoo kichwani na wanafunzi wa shule hizo. Mheshimiwa Mbunge, zahanati ya Kiwamamba imefunguliwa lakini hakuna maji wala tenki la kukusanya maji wakati wa mvua. Mheshimiwa, tunaomba utusaidie kupata tenki ili kuweza kusaidia kina mama wanaojifungulia hapo zahanati. Mheshimiwa Mbunge, changamoto zingine zinakabili kijiji cha Nyagisya kama ifuatavyo. Moja, zahanati ya Nyagisya haina milango wala vifaa tiba. Mbili, hakuna umeme kila kitongoji. Tatu, tunaomba DP za maji ziongezeke kwenda Kuigori hadi kwenye viwanda vya uchenjuaji wa dhahabu. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, kulingana na changamoto hizi, tunaomba msaada wako ili kuweza kutatua changamoto hizi za wananchi katika vijiji tajwa na kata zake. Imeandaliwa na katibu wa chama kata ya Kyole na kusomwa kwenu mtetezi wa Chama cha Mapinduzi Joseph Meng'anyo Kia. Naomba kuwasilisha.
Mungu ni mwema na wakati wote. Ndugu zangu, nimekuja tena kuwasalimia. Tulikuja hapa wakati fulani chini ya miti hii tukaagana baadhi ya mambo ya kwenda kufanya. Nimefurahi kwamba leo nimefika. Kwanza mmenipokelea mbali sana, mjipigie makofi mengi sana. Tumetembea umbali mrefu kidogo, lakini mheshimiwa diwani kwa kuwa juzi aliniambia nipite hapa, akasema kwa kuwa ndo kwanza umerudi jimboni, akaomba mkutano wa kwanza wa hadhara ufanyike kwenu, na mimi nikatii maombi ya mheshimiwa diwani, nimekuja kwako. Hapo vipi? Na jana nilikuwa pale Kiwamamba tukiongea na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na mlikuja matawi yote tukizungumza, mkajipange kujiandikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuna imani maagizo mliopewa na katibu wa chama na sekretarieti ya chama wilaya ya Tarime mtaenda kuitekeleza kwenye matawi yote kwenye vijiji vyetu, ili tuandae jeshi la ushindi, tuanze kushinda serikali za mitaa 2024 alafu tushinde 2025 mwakani. Hapo vipi? Na nimefurahi, nilikuwa makini sana kusikiliza salamu zenu hapa. Mmeniambia kwenye kata ya Kyole ni kijani, kijani, kijani. Uongo kweli? Naomba mjipigie makofi mengi sana. Kama jana pale kwamba kata hii bahati nzuri nyie mlishawahi kuonja sumu. Mlishaonja nini? Wale ambao hawajawahi kuonja sumu unaweza ukaenda kuwasimulia. Lakini wale ambao waliwahi kuonja hawezi kurudia. Kama ulionja afu ukanusurika, ukanywa maziwa ukapona, na maziwa yanapatikana Chama cha Mapinduzi, sumu ipo Chadema, huwezi kujaribu kuonja. Yaani nyie hamhitaji kusimuliwa. Ndio maana mheshimiwa diwani aliposoma taarifa ya utekelezaji wa miradi hapa, watu wote wamepiga makofi. Na ni kweli, mimi kata yenu naifahamu sana, na mimi tulikuwa pamoja upinzani, lakini mimi nitangulia kurudi Chama cha Mapinduzi. Tulipokuja Kiwamamba mwaka 2019, wale wananchi walikuwa wanapanga kujenga sekondari. Katika mpango ule, maana yake ni mpango ambao wananchi wenyewe wanachangishana kwanza, alafu naomba wadau na serikali kuwashika mkono. Wanasema Waswahili, ambaye anasikiliza baridi, mwenye baridi anatafuta moto afanye nini? Na mgonjwa ndio anatafuta alipo daktari amgange. Uongo kweli?
Na kama kuna giza kwako, wewe utafute mwanga. Ndio taratibu. Sasa kwa kuwa diwani aliyekuwepo wakati ule na mbunge wake John Heche waliwaambia wananchi wasichangie maendeleo, ina maana mngewasikiliza wale mpaka leo haya makofi msingepiga. Lakini watu wa Kiomamba, nilikuja kuwatembelea wakati ule nikiwa naibu waziri wa TAMISEMI, nikawaambia msidanganywe na wahuni. Haya ni maneno ambayo hayawezi kuliwa maneno hapa. Nyie ndio mna shida kwa watoto wenu. Wanatakiwa wasome, wapate elimu, wapate mwanga, ili hatimaye wawe viongozi wa umma, wapate ajira serikalini, lakini waboreshe maisha yao, na kiopendeza wakirudi hapa wawasaidie. Tulishikamana. Leo Kiomamba kuna sekondari na kuna zahanati. Lakini hata Nkerege nilienda ile sekondari, sasa hivi watoto wamemaliza form 4 kwenye ile sekondari. Lakini niliwapenda watu wa Nkerege, wanafanya kazi kama mchwa. Walishikamana, wakaziba masikio, wakasonga mbele. Leo tunapozungumza kule Nkerege kuna sekondari, kuna zahanati, hata kama kuna mapungufu. Safari ni hatua. Na juzi nimewatembelea pale, kulikuwa na mradi wa maji umechelewa chelewa, tukatoa maelekezo, nikaambiwa sasa hivi ile DP inafanya kazi, wanakunywa maji ya pomba. Jipigeni makofi, piga makofi Mheshimiwa Rais Mama Samia. Hapa kwenu mimi nimekuja hapa mara kadhaa. Na wale nilikuja na mara sema nipitie pale kwa sababu wakati tumekuja tunazungumza habari ya sekondari ya Nyagisya, mlikuwa na uchungu sana. Tulifanya mkutano pale mpaka usiku giza, kama nakumbuka vizuri. Mheshimiwa diwani akipiga simu analia kwamba niliahidi watu wangu nitawaambia nini uchaguzi ukifika. Sasa nafurahi kwamba nimerudi tena hapa Nyagisya, shule imefunguliwa na watoto wanasoma. Jambo jema sana. Maana yake kwamba mnapoambiwa na viongozi lazima tuanze jambo. Sisi ndio wenye shida, sio? Lazima tuonyeshe mfano. Alafu hata ukivamiwa nyumbani kwako inabidi upige yowe, sio? Alafu ukipiga yowe wengine wakija wakute unapambana ili wakusaidie. Kwa hiyo imefanyika kazi nzuri hapa Kyole na kazi inaendelea. Nimepita pale na nimesikiliza mheshimiwa na diwani amesema hapa taarifa, na mzee wangu wa mila amezungumza. Nitajibu baadhi ya mambo. Yako mengine sitajibu kwa sababu huwezi kuahidi vitu vingi sana utadanganya, ndio? Huwezi kuchukua mambo yote hapa kusema nitafanya, hapana. Ni jambo kubwa ambalo nimeona hapa ambalo mimi nitalisimamia likamilike tena, ili siku nyingine nikija nikute limekamilika. Ile zahanati inadaiwa milango milioni 12. Hiyo kazi mheshimiwa diwani nitaifanya, nataka watu wa Nyagisya watibiwe pale. Hatuwezi kuwa na zahanati ambayo imeshajengwa, imepigwa mpaka plasta, imewekwa mpaka tiles, ndani inapendeza, alafu eti isifanye kazi kwa sababu ya milango. Utakuwa ni ushamba wa hali juu sana. Huwezi kueleza watu wakakuelewa. Ungesema tunahitaji hela ya kupaua, tuhitaji twende hatua, lakini unazungumzia zahanati imekamilika tena nzuri kabisa ya kiwango. Halafu na zahanati ile nina historia nayo. Ile imeshapiga watu chini kwenye kazi zao. Walituibia fedha hapa milioni 70, uongo kweli? Tukapambana zikarudishwa hapa. Simnipe makofi kidogo. Sasa ile zahanati ilitakiwa ifanye kazi siku nyingi sana, na sasa imekamilika. Nataka niwahakikishie wananchi na mheshimiwa diwani kwamba mwaka huu hautaisha. Akina mama, vijana na wazee mtatibiwa hapo kwenye zahanati ya Nyagisya. Kwa sababu hapa tayari tuna shule ya msingi hapa Nyagisya, tuna sekondari ya Nyagisya, tuna watu wengi hapo. Mmesema mwenyewe kitongoji kile ni kama kijiji. Sasa manake watu hao wote wanahitaji huduma ya afya. Tutaanza na zahanati, na tulisema tuanze na zahanati, Mungu akijalia mbele ya safari huko tuweke kituo cha afya. Kwani haiwezekani? Inawezekana.
Kwa nguvu mlizonazo na moyo wa kujitolea tutafika tunakwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, hilo mimi nitalisimamia. Hatuwezi kushindwa kuweka milango kwenye zahanati mwaka huu kabla hujaisha, watu tabiri watibiwe pale. Hilo nimeliona ni tatizo hapa. Jambo la pili ambalo nimependa, baki mimi ni mwalimu pia na ni mzazi, sio? La pili muhimu sana, mkutane na wale wazee wa mila. Eneo lile kama ni mbali kuja hapa, unaweza ukaanza na chekechea. Chekechea ni darasa moja tunaanza nalo. Unaanza na chekechea darasa moja, alafu shughuli inaendelea pale. Na bahati nzuri mwalimu mmoja akiwa atawasaidia watoto wakiwa wadogo. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Diwani ukae na wazee wa mila, mzungumze, kama watawapa eneo, mimi nitakuja hapa na marafiki zangu kukuchangia kuweka. Hayo matofali hayatakuwa shida. Nyie onyesha eneo, vijana wataka kuchimba msingi, tutaletea matofali pale. Hatuwezi kushindwa kujenga darasa moja ili tuanze na chekechea wakati tunakuwa na mipango mingine ya kujenga shule ya msingi. Hilo nimeona kwamba ni jambo la msingi, ni lazima tulifanyia kazi. Jambo lingine ni swala la umeme. Ni kweli jana mlienda mkoani, mimi sikwenda, lakini na kitabu kile ambacho mlipewa, vitongoji vilivyoonyeshwa jana si kwamba ndio mpango wa mwisho. Mmeonyeshwa vitongoji vya mwaka huu, lakini shughuli na kazi ya kupeleka umeme kwenye vitongoji inaendelea. Kwa hata wale ambao hawajapata, unapeleka umeme kulingana na budget. Sasa kwa kuwa kuna maeneo ambayo umependekeza, nitaomba niandikie vizuri ili niende mkoani nikamwone mtu wa TANESCO mkoa na mkuu wa mkoa tukubaliane sehemu gani tupeleke. Lakini ninachojua maagizo Mheshimiwa Rais Mama Samia ni kwamba umeme uende katika maeneo ya huduma za kijamii. Kwa mfano shule ya msingi lazima umeme uende, sekondari lazima umeme uende, zahanati na kituo cha afya umeme lazima uende, lakini hata kwenye makanisa na misikiti na kwenye senta ambazo watu wanafanya biashara, ili mzunguko wa fedha uendelee na ulinzi na usalama pia uweze kuimarishwa. Kwa hiyo ndio maeneo muhimu ambayo tutasimamia ili yaweze kufanya kazi. Jambo la nne katika maagizo muombe Mheshimiwa Diwani ni maji. Mtakachofanya hayo maeneo ambayo mnataka tuongeze DP, mtupe maeneo hayo ili tuwafuatilie, tumlete hapa mtaalamu wa maji. Yeye mwenyewe aje afanye ziara na diwani, aone sehemu ya kuweka DP na shida iliyopo na ule mradi wa maji. Lazima tujue mradi unagharimu kiasi gani kule Nkerege, alafu atuonyeshe mtandao wa maji utakuwa ni kiasi gani ili watu wajipange kutumia maji. Kwa hiyo na pia watupe gharama, lakini pia na eneo ambalo tunapeleka maji na maeneo muhimu pale pale Masota maana maji yafike, sekondari ya Nkerege maji yafike, zahanati ya Nkerege maji yafike, na senta pale.